Kiukweli nilianzia Jumapili tatu mpaka leo. Nilipata stika ya shilingi 3,000. Mimi ni mfanyabiashara wa mavazi. Nilikuwa nikichukua mavazi 20 naambulia kuuza mawili, wakati mwingine narudi bila hata kuuza moja. Lakini toka nilipochukua stika nimekuwa yakibaki mawili au moja. Na
Piga makofi. Yes. Uh-huh.
hela kwa uwezo aliokupa Mwenyezi Mungu, ubarikiwe sana.
Amen. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Thank you. Mungu akubariki sana. Hallelujah. Hallelujah. Asante sana.
Kwa jina naitwa Paulo Thomas Malimoto.
Ndio.
Mimi hapa na wiki ya pili mpaka kesho Jumatatu.
Ongeza sauti tusikie.
Mpaka kesho Jumatatu na wiki ya pili.
Ndio.
Stika nimechukua Ijumaa ya juzi eh. Stika 10,000. Jana ile nikatoka, kuna sehemu nilikuwa napatia kibarua. Nikaenda pale nikakosa kibarua. Kuna jamaa wangu akapita akaniambia, bwana, kuna sehemu twende kule kuna watu wanaajiriwa. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Lakini sasa mimi sina nauli. Nikamwambia tutembee. Nimetoka Manzese kutembea kwa mguu mpaka Masaki. Kaenda kule mwenzangu kule akafanikiwa kwa sababu alifanya kazi pale jana yake. Mimi nikakosa kazi, ibidi nirudi, sina nauli. Sasa natembea nikaa najiuliza, sasa kurudi tena nyumbani Manzese kwa mguu, lakini nitafika. Basi nikaja nikafika macho pale hospitali, nikakatisha njia za katikati na zifahamu mimi kuja kutokea hapa Shoppers. Basi tuko watu wengi, lakini cha ajabu mbele yangu mimi wakati najiuliza nitafanyaje kutembea kwa mguu mpaka nyumbani, Mungu ananiambia usiwe mjinga, angalia pembeni yako.
Ukaogopa. Kuna hela.
Nashangaa kuna 10,000 pembeni.
Piga makofi kwa jina la Yesu.
Nikaokota ile 10,000, alafu watu wananiangalia kwa hawana habari na mimi. Wao wanaendelea na shughuli zao.
Piga makofi kwa Yesu Kristo.
Basi nikasema, ina maana stika imeanza kumtendea kwa mtindo huu, wakati mimi shida yangu ilikuwa ni kazi.
Aha. Piga makofi, haleluya.
Na kweli namshukuru Mungu sana kwa jana kitu ambacho kilinifanyia, yaani sikutegemea kabisa. Namshukuru sana Mungu.
Amen. Piga makofi kwa Yesu. Mungu akubariki, Mungu akubariki.
Asifiwe.
Amen.
Naitwa Veronica, mimi ni mwenyeji wa Mbagala.
Aha.
Mimi mara yangu ya kwanza kufika mahala hapa nimekuja tarehe 28 mwezi wa 5.
Ndio.
Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Nilichukua stika pamoja na maji.
Ndio.
Mimi nafanya biashara mamalishe. Kwa kweli biashara yangu ilikuwa imekufa sana kiasi kwamba nilikuwa sasa nimeshaongea na madalali nitafute mtu nimpangishe fremu, maana sehemu ninayofanyia biashara ni nyumbani kwangu.
Aha. Ndio.
Kwa kweli nilipochukua ile stika na maji siku ile ya Jumapili baada ya kutoka hapa kanisani, ile stika nikaenda nikaibandika ndani.
Aha.
Alafu ile maji nikanyunyizia mle ndani. Kwa kweli kuanzia Jumatatu nilifanya biashara mpaka mimi mwenyewe nilichanganyikiwa.
Piga makofi. Piga makofi, haleluya. Piga makofi, haleluya.
Na mpaka hivi sasa kwa kweli naendelea. Hata kipindi cha ambacho Waislamu wamefunga, wengine wanalalamika, lakini mimi biashara ilikuwa inaenda.
Aha. Piga.
Na muujiza mwingine, ili jicho langu la mkono wa kushoto limenisumbua kwa muda wa miaka 6.
Aha.
Nilienda CCBRT nikapewa miwani. Lakini kwa kutumia ile maji nilinawa tu, alafu nikaomba, jicho lilikuwa linaweka mawingu. Baada ya kutumia ile maji kunawa na nikaomba, yale mawingu siyaoni tena.
Haleluya. Aliniuliza nifanyeje, nikasema nawia tu hayo maji. Fungua. Amen. Sasa nikuulize kwa ishara hizo, amen.
Amen. Amina.
Ile huduma ya nyumbani iendelee isiendelee? Amen. Iendelee isiendelee? Unaweza hata ukaonekana mtu mashuhuri ukimpasia mwenzako stika kwamba na wewe chukua hicho kinachokuumiza, weka stika, akapona. Kesho nakusalimia, akusalimia. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Amen. Haleluya.
Nina ushuhuda mwingine tena.
Ndio.
Jana nimekuja hapa, nimekaa foleni hapo nasubiri zamu yangu niingie kwa nabii.
Sawa.
Nimekaa, nimefika hapa saa 8. Imefika saa 12 naangalia saa. Kuangalia saa nikakuta Ni saa 12 dakika 33. Baadaye nikasema sasa kesho nakujaje kanisani, mbona sina nauli? Nyumbani na shilingi 20,000 kwa ajili ya mahitaji ya leo. Baada hapo nikarudisha ile simu kwenye pochi. Nikaikaa tena nikakuta message imeingia. Kusoma ile message nakuta nimeingiziwa 20,000 na Airtel Money. Nikabaki najiuliza ile imeingiaje?
Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha tuzungumze. Wako jobless wengi sana wamepata kazi hapa na tayari wamepungua hapa, wale walikuwa hawana kazi. Wewe angalia yule alikuwa hana kazi tu na umuone hapa yuko kazini, ila wakumbuke nini? Zaka. Halo, wakumbuke nini? Zaka. Haleluya! Na wewe kama haujapata kazi leo utapata kazi. Sema ndio mama. Barikiwa sana mama, tunakushukuru sana.
Asante, nashukuru sana kwa kweli jamani, Nabii Mahela analipa sio
Oh, yeah. All right. Hallelujah. Amen, amen.
Tunapoingia kwenye maombi kwa kweli tumuombee huyu baba, ana kazi nzito sana kwa Tumuombee sana.
Muombe.
Amen.
Mimi naitwa Salome, ni mwenyeji wa hapa hapa lakini nafanya kazi Masaki.
Ndio.
Muujiza wiki iliyopita hii Jumapili nilinunua stika 3,000. Baba yangu aliumwa ghafla tu, alitaka afie hapa hapo, alimtumia nyoka. Lakini niliposikia akanitumia picha kuona baba yangu alipoanguka chini na kuzimia, mimi nilikuwa nalia tu, lakini nikasema hii stika yani hii stika imetoka kwa Nabii Mahela. Kama Nabii Mahela anaponya watu hapa Dar es Salaam, na mimi huku niko Dar es Salaam, lakini baba yangu yuko Malawi. Naomba hii stika kuanzia leo baba yangu apone.
Haleluya!
Nikabandika stika ile nikaiweka hapa kwenye mguu pale pale. Kuweka mguu pale pale, nikakaa dakika 5, nikapiga simu, akasema baba ameamka, anasema hebu niongee na mwanangu.
Piga makofi.
Lakini hicho ni kidonda, hata nikichukua simu kumuonesha mchungaji atasema hapana, hapana.
Kidonda
Lakini ile nani stika nikaiposti ikaenda nyumbani. Kuiposti kwenda nyumbani, baba akabandika kwenye mguu, na mpaka sasa hivi hapa watu wanasema wewe ulienda wapi? Mbona tunakutafuta siku nyingi, mbona hatukuwezi?
Kukuloga.
Ulienda wapi? Na
Hapa wamekuja.
Alafu juzi hapa nimetuma tena maji yamefika salama nyumbani.
Yameshafika.
Maji nimetuma yameenda nyumbani. Watu wanaambia tutumie tena maji mengine.
Yanapatikana hapa fika.
Huyo mchungaji wenu huyo, yani naomba Mungu ambariki sana.
Haleluya! Mungu akubariki sana.
Na hiyo stika pia ni mimi nataka nianze ujenzi mwaka huu.
Unataka kujenga?
Nikaomba nani binamu yangu iko South. Nikamwambia hivi nataka kujenga lakini uwezo wangu bado mdogo hujafika. Akasema usijali. Yaani hapa jana naongea naye anaambia nitafutie nwani nikutumie hela kama milioni 2.
Bwana asifiwe, amen watu. Mungu akubariki sana.
Sikutegemea baba, naomba uzidi kuendelea hivyo hivyo. Mungu
Yaani Mungu awabariki. Sema amen. Haleluya. Jamani, hiyo ni huduma ya nyumbani. Sasa kama mtu yuko Malawi, mpaka nabii aende Malawi kumwombea ya nini? Anachukua stika tu anabandika, akibandika anainuka, si ndio watu wa Mungu? Mungu akubariki sana. Amen. Tupatie Mungu. Haleluya.
Anaitwa Riziki Abdalla.
Ndio.
Jambo la kwanza, nikiacha kwanza stika, mimi nilipokuja hapa nilikuwa dhaifu sana sana.
Ndio.
Nilikuja na mwanangu ndio nilikuwa yani ndiye ameleta taratibu, yani natembea pumzi yote inaisha. Ninachoumwa sijui, najiona yani uhai uko mbali, umauti ndio uko karibu. Maumivu mwili mzima. Nilipokuja hapa kwa nabii nilikuwa sipajui, lakini nikasikia kwenye redio matangazo na mimi nikafuatilia. Nilipokuja hapa kwa nabii, yani kitu cha kwanza kuna kijasho chembamba kilikuwa kinanitoka, kikinitoka kile basi na uhai wangu yani naona umeisha kabisa.
Nilipokuja tu kwa nabii siku ya kwanza hiyo hiyo ile jasho likatika, sijui ilikoenda.
Piga makofi. Piga makofi.
Basi nikajikuta sasa mwili unaanza kuwa na nguvu, yale mauzauza niliyokuwa nayaona kidogo yanaenda yanapungua, yanaenda yanapungua. Kuna kitu kilikuwa kinaniuma kwenye mkono, yani kimekusanyika, utafikiri jipu liko ndani ya mfupa. Alafu na shingo inaniuma sana, nikifanya hivi kwa nyuma utafikiri yani shingo inakatika. Sasa nikasema hiki ni nini? Na kifua kinauma kama kuna kijeraha ambao kifua kimeoza kabisa, alafu nakohoa sijui kifua kimetoka wapi. Basi nilipokuja nabii tu kuomba, akasemaje? Akanishika hapa akasema hilo ni pepo na litajidhihirisha. Mimi nikasema nabii hapa anaacha tu kuniambia kifua kimeoza. Basi aliposema litajidhihirisha, kweli ni ajabu ya Mungu, yale maumivu yakaenda yakaisha na shingo hayumi.
Piga makofi kwa Yesu Kristo.
Najikuta kuna kitu kimekusanyika hapa kwenye mkono, kiko kama joka, kinajipindua hivi, yani kinajipindua kama ni joka, alafu tafikiri na manyoya yananigusagusa. Naendelea, kikajinyoosha kikawa kirefu mpaka huku, kinajipindua pindua, kikijipindua mkono kama nitakuwa mlemavu. Siku hiyo nikachukua sasa nani stika, nikaweka stika, nikaiweka sehemu hizi hapa. Kulikuwa na nguvu ya ajabu, narushwa. Jamani nakwambia, yani stika
Mapepo yanalipuka tu kwa stika. Haleluya.
kama unajiwekea labda sehemu yenye tatizo, angalia na sehemu unayokaa, pasiwe pana vitu vikali pale. Maana niko kitandani narushwa na unguruma, utafikiri nguvu gani?
Watu wanasema huyu namna gani? Kumbe stika tu. Piga makofi kwa sababu hiyo. Haleluya.
Ile hali ikawa imetoweka. Ikawa imetoweka. Siku hiyo tena wakanilisha vyakula usiku kwenye ndoto. Kunilisha kukaa siku ngapi, nakuta ile dudu limerudi. Limerudi linajizungusha vile vile kama ni joka fulani. Nikijizungusha mkono nakosa nguvu. Nikijizungusha yani nakosa nguvu kabisa, kama vile nitalemaa upande mmoja. Habari ya stika hiyo hiyo, kuna sehemu nafanya biashara. Nilibarikiwa katika kanisa hili la Nabii Mahela, nasema Mungu ambariki.
Haleluya.
Yaani Mungu azidi kumuinua zaidi na zaidi.
Biashara inaendaje?
Maana kwa kweli alichokitenda mimi sipati kueleza. Niliondoka hapa nilienda nililia, nililia, lakini nikainua mikono nikasema ni Mungu ametenda. Maana Mungu asingemgusa asingenigusa mimi.
Haleluya.
Sasa kuna sehemu ambayo nafanya biashara kidogo kidogo, nikawa ile stika nimeweka kwenye kile kikopo ambacho nawekea hela. Sasa ile sehemu wanasema huyu mzee mwenye sehemu hii usione pako wazi hivi, ni mkorofi wa ajabu. Watu waliokuja hapa walishindwa, naambia watoe 300,000, na pamoja na hivyo 300,000 kwa mwezi, na pamoja na hivyo ni mkorofi wa ajabu, sijui. Basi mimi nimefika pale sina cha hela hata senti 5 kusema hivi, wala sikwenda hata kuongea naye. Nikakaa pale nikafanya biashara yangu. Siku hiyo akaja mtoto wake. Kuja mtoto wake akasema, nyinyi ndio mko hapa? Akasema ndio. Kwa nini? Akasema tunafanya tu biashara. Akasema endeleeni tu, wala hamna shida, wala msimuogope baba, mimi akija mimi nitaongea naye.
Piga makofi kwa Yesu Kristo.
Sasa na jambo lingine tena, stika hiyo hiyo. Siku hiyo mimi nimekaa hivi, hiyo meza yangu iko hivi, nimekaa hivi nimeangalia barabarani. Sasa sijui Mungu akaambia geuka nyuma. Nageuka nyuma, naona kuna mzee mmoja amesimama amegeukia kwenye pembe ya hiyo nyumba. Sasa mimi nikajua mzee watu ni kipofu, labda kakosea njia, niende nimshike mkono nimuonyeshe kwa mzee sio huko, sio njia, amegeukia ukuta. Lakini kama anasema sema maneno yake hivi, amefumba macho. Mimi sielewi, nikasema ngoja niende. Lakini nilipopiga hatua moja kawa nimesita. Nimesimama nimemwangalia. Kumwangalia yule mzee, mara akafungua macho kuniona, amekimbia.
Haleluya.
Alikuwa anaona, anasema maneno yake ya kichawi anatamka.
Alikuwa na roga. Alikuwa na roga.
Siku ingine tena akaja mdada, akija ananishika kwenye mkono hivi, akinishika najisikia kuna kitu kizito sana kwenye moyo. Sasa huyu dada ananiambia, mimi ni fundi cherehani nashonea ndani. Kwa hiyo lete vitenge vyako mimi nitakushonea. Nashonea ndani lakini nashona vizuri sana, nashonea chupani. Nikamwambia sawa, nikipata kitenge nitakuletea. Sasa anakaa anakuja akinishika kuna kitu kizito kwenye moyo, nikasema ha, wewe hunijui. Mimi na stika yenye nguvu.
Piga makofi kwa Yesu Kristo, haleluya. Amen.
Inayotoka kwa Nabii Mahela. Nguvu ya Mungu wa Nabii Mahela itatenda kazi kupitia.
Piga makofi kwa Yesu Kristo.
Nikaiweka ile stika kwenye ile kabati, nikawa nimeomba, nikasema Mungu, nguvu iliyokuwa kwa Nabii Mahela ndio nguvu iliyokuwa kwenye stika hii.
Tena. Ay, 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 piga makofi kwa Yesu Kristo. Amen. Watu wa Mungu, mnasikia imani?
Huyo mtu anayekuja kunigusa mimi akutane na huu moto wa Mungu wa Nabii Mahela.
Amemgusa Nabii Mahela. Imguse.
Jamani, kama alikuja tena akipita napitia kule
Vile. Haleluya. Mungu akubariki sana mama. Asante sana mama.
jamani, yani tumuombee sana Nabii Mahela, tuombee familia yake,
Asante sana. Amen. Haleluya. Amen. Mungu akubariki mama. Asante sana. Asante sana.
ndipo na yeye anapata uwezo wa kutenda kazi ya Mungu.
Asante mama.
Mungu amlinde usiku na mchana, alinde huduma yake, maana huduma yake hakika nakwambieni ni ya ukweli.
Amen. Amen. Amen.
Mimi.
Haleluya. Haleluya, piga makofi. Amen. Amen.
Naitwa Mary Festo kutoka Kigamboni.
Twende, twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Mary Festo kutoka Kigamboni. Nilikuja Jumapili nikiwa na shida tatu. Nilikuja hapa katika utosi panavuta pamoja na kwenye kitovu inavuta. Alafu hapa kwenye ubavu wa kulia nikawa nimetoka vipele kama mtu aliyeugua vile. Nilikuwa nimekaa upande wa huku, nilikuwa nasikia maumivu makali sana mpaka nang'ata meno ili niweze kujihimili. Nikavumilia mpaka ibada ilivyoisha, nikaingia kwa baba, nikamweleza baba, akaniombea. Nikaondoka pale nikiwa najisikia vizuri, nikafika nyumbani hali pia ikabadilika. Nikampigia baba simu nikamwambia hali imebadilika, maumivu yanazidi, akaniombea. Kesho yake nikawa hata siwezi kuinama, kama kuna kitu chini mpaka nisogeze na mguu nimpasie mwenzangu. Kesho yake pia nikaja tena huku akaniombea, akaniambia chukua mafuta pamoja na stika. Nikachukua mafuta na stika nikawa najipaka usiku nikilala, ile stika naichomeka hapa kwenye vipele. Kesho yake nikaamka asubuhi vipele vimeshaanza kuwa vyeusi. Ikafika kesho nyingine vipele vikaanza kukauka, maumivu yakapungua. Juzi Alhamisi nikaja tena nikamwambia baba vipele vinaendelea vizuri, ila appetite ya kula hamna tena. Akaniombea, akaniambia chukua maji. Nikaondoka. Nilipofika nyumbani njaa ikaanza kuniuma, nikala. Wakati nilikuwa hata kama chakula kimeshaiva sijisikii hamu ya kula, wakati mwingine mpaka nafokewa.
Kwamba hauli.
Kwa sababu
Waacha maji yasababishe yale. Piga makofi mbele za Bwana. Haleluya!
sasa jana chakula mwenzangu mmoja alikuwa kaenda sokoni kwa ajili ya kununua mahitaji ili arudi tupike. Ghafla njaa ilinishika, nikamwambia dada yangu ngoja mimi nikapike.
Piga njaa.
Nikaenda kupika, nikachuma mboga ya majani, nikapika fasta fasta, ile namaliza mwenzangu karudi kununua mboga, tukaendelea kula.
Mpaka.
Na usiku pia njaa ilinishika mpaka
Ay, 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 piga makofi, haleluya! Amen.
chakula ambacho niliweka kwenye sahani nilikimaliza chote.
Futa.
Nilikuwa wa kwanza kumaliza, wakati nakuwa mtu wa mwisho.
Futa. Ay, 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 haleluya! Sema amen. Wangapi wanataka niwaagizie njaa?
Mpaka watu ambao nakaa nao wakashangaa, wakaanza kuulizana hivi ni huyu au ni nani?
Wakasema Anafuta.
Nikamwambia dada Ana, hayo ni maombi ya baba.
Maombi. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya.
Amen. Mbarikiwe sana.
Swali langu linakuja hivi, kama kweli mimi niliumwa vipele, yani kwa siku 3 maumivu, mtu ukimwelezea hawezi kuamini. Na sikwenda hospitalini kwa ajili ya sindano ya kupunguza maumivu, bali alikuwa ni maombi ya baba. Je, mtumishi aendelee kuwepo au asiwepo?
Piga makofi kwa Yesu Kristo jamani. Piga makofi, haleluya. Barikiwa sana. Amen. Watu wa Mungu, wangapi nataka niwaagizie jambo? Amen. Hamjui kama unaona mtu chakula kinaiva alafu anakikataa mwenyewe. Amen. Hiyo si ugonjwa hiyo? Hiyo ni nzuri kwani ni furaha hiyo? Ni mbaya, chakula kiliwe, si ndio? Sasa anakuwa anakula kama vile anapasia mtu mwingine. Halo?
Amen.
Yaani ile kama iko hivi anavuta mwenyewe. Na anasema nani amemaliza hiki chakula? Kumbe ni yeye. Maombi, piga makofi mbele za Bwana. Haleluya. Karibu sana mtumishi. Karibu. Naomba wale walioshuhudia Jumapili hapa.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa na tatizo la muda mrefu la moyo. Muda mrefu sana, lakini nilikuwa siendi kliniki wala. Kuna kipindi fulani nikamwambia baba mimi naumwa, nikapelekwa na mamangu mdogo hospitali, nikapimwa moyo, nikaambiwa kwamba moyo wangu una nyama, nikawa napumua vibaya. Baada ya hapo nikawa tunaendelea hivyo, sijaenda tena kliniki wala nini. Basi baada ya kuja hapa nikachukua ile stika, nilikuwa nakuja hapa muda mrefu, lakini nikawa nakimbia, mara nasali huku nasali huku nahangaika. Lakini mwisho wa siku nikaamua nitulie hapa hapa. Jumapili iliyopita nikaja nikachukua stika pale, nikanunua stika 3,000. Hapo pakawa panauma, nikachukua ile stika nikabandika hapa. Mpaka leo yale maumivu yamepotea.
Sema amen. Piga makofi, sema amen.
Pia ushuhuda wa pili, nilikuwa huu mguu ulikuwa unauma, unavuta kama kuna kitu kinatembea huku ndani, kinauma, kinavuta, kinatembea mpaka huku kwenye nyonga. Nikasema kuna stika ile nimepewa Nabii Mahela. Kwa kupitia mtumishi wake nikachukua ile nabii ile stika nikawa naiweka hapa, nalala nayo naamka nayo. Lakini sasa hivi kile kitu sikisikii tena.
Ndio. Piga makofi kwa sababu huduma nyumbani. Piga makofi kwa Yesu Kristo, piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Unasikia huduma ya nyumbani eh? Pale nabii hayupo, unaweka stika. Haleluya. Na mmesikia dada anasema ameibandika hapo kwenye maumivu. Maumivu hayasikii tena. Amen. Hivi jamani, si mnaifahamu stika? Wangapi wanaifahamu stika? Ehe. Lakini kuna watu wengine, wewe ulinunua stika bei gani?
Nilinunua stika 3,000.
3,000. Imekuponya moyo
Naona hapa kwenye.
na kwenye mkono. Piga makofi kwa sababu hiyo. Sikiza tu. Lazima kwamba kuna sababu Mungu anataka kazi ifanyike. Amen. Amen. Kwa hiyo naomba ili huduma nyumbani. Hakuna lililonigusa kama tulia huko huko atakuja. Kwa sababu ukisimama hivyo, naomba mtulie huko atakuja, mtaleta vurugu hapo. Kila mtu atafikiwa tu. Amen. Muuza chenji sijui leo ameacha duka au ameacha. Shaagiza nyingine eh? Unaona kama mataifa wale wauza chenji sio wote mataifa, lakini yeye ni mataifa, alituma mke wake, si ndio? Ile ni kubwa. Haleluya. Nimefurahia ushuhuda ule. Chenji zote anauza. Chenji zote anauza. Magari yote yanapita kwake. Amen. Huoni hiyo ni jambo la kushangaza? Nani mwingine ana ushuhuda wa stika? Huko dada una ushuhuda wa stika? Na wewe? Haya, wacha tuwasikilize watu hawa.